Mpenzi mtazamaji wa Safari Media, hili ni eneo la medani ambalo Jeshi la Wananchi wa Tanzania JWTZ kupitia kamandi ya jeshi la anga wameendesha zoezi lao ambalo leo hii wanakwenda kulifunga katika eneo hili la Mitwero. Haya ndiyo maonesho, hotuba za viongozi ambao tunaenda kujionea siku hii ya leo. Karibu.
Kamandi ya Jeshi la Anga inaundwa na vikosi vya ndege vita, ndege za usafirishaji, helikopta, makombora ya masafa ya kati na masafa mafupi, mizinga ya kutungulia ndege za adui wa anga na zana za uchunguzi wa anga. Tunaamini kuwa ulinzi ni jukumu la kila Mtanzania. Hivyo, kwa ushiriki wa zana zote tulizo nazo na kwa ushirikiano tulioupata kutoka kwa viongozi wa kiserikali, taasisi za umma, mamlaka za kiraia na wananchi wote kwa ujumla wake, kwa pamoja tunaweza kutimiza kile tulichokusudia, hasa swala zima la usalama wa anga letu kwa kutekeleza majukumu ya Kamandi ya Jeshi la Anga. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa uchache kabisa nikutajie baadhi ya majukumu ya Kamandi ya Anga. Jukumu la kwanza na lililo kubwa ni kulinda na kudhibiti mipaka ya anga ya nchi yetu na kuhakikisha kuwa ipo salama ili shughuli zingine zote za kibiashara, kiuchumi, kimaendeleo ziweze kuendelea bila bughudha yoyote na hivyo taifa letu liweze kusonga mbele. Jukumu lingine ni kutoa ulinzi wa anga kwenye maeneo muhimu ya kijeshi, kiuchumi na kisiasa, pamoja na maeneo yenye miundombinu ya kimkakati ambayo pasipo kulindwa, ikiharibiwa, taifa linaweza kuwa katika hasara kubwa na kushindwa kupiga hatua. Jukumu lingine ni kutoa msaada wa mapigano kwa operesheni za majeshi ya nchi kavu na operesheni za majeshi ya kwenye maji. Kama ulivyoona kwenye zoezi letu, operesheni zote tumezifanya ili kuonyesha uwezo wa Kamandi ya Jeshi la Anga katika kutekeleza majukumu yake. Jukumu lingine ni kutoa msaada kwa mamlaka za kiraia, hasa nyakati za maafa na majanga. Wakati wa njaa kupeleka misaada ya chakula, na wakati wa maafa kuokoa au kuhamisha watu kutoka sehemu moja kwenda nyingine kwa kutumia zana zetu za anga tulizo nazo kama ambavyo umeziona. Tuna ndege za usafirishaji na helikopta ambazo jukumu hilo tunalitekeleza.
Kama inavyoonekana hapo, mara baada ya kufanya matayarisho ya mwanzo kabisa ya silaha hii, basi watasonga mbele kadri adui alivyoonekana. Kama asante. Sasa kutoka hili kanisa hili kutoka
Mheshimiwa Waziri wa Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa, helikopta unazoziona zitakuwa ni idadi nne. Moja unayoiona iko mbali zaidi ni kwa ajili ya ulinzi. Hizi tatu zinazokuja, moja itakuwa kwa ajili ya kushusha mahitaji kwa ajili ya kusapoti ground forces zilizoko hapa. Moja itahusika na masuala ya kusafirisha majeruhi kutoka kwenye medani ya vita, na nyingine itakuwa kwa ajili ya Special Force, ambapo sasa Marine wanaita. Makofi na vigelegele kwa vijana wetu. Helikopta hizo hazina mzungu.
Helikopta hizo zinaendeshwa na Mdengereko, zinaendeshwa na Kiroma, zinaendeshwa na Wamazungu. Hakuna mtaalamu kutoka nje, wenyewe na zinaendeshwa wenyewe. Sasa hivi Mheshimiwa mgeni rasmi, zoezi linalofuatia ni la kuchukua msaada kwa ajili ya risasi, kuchukua wagonjwa walioumia na kubeba kikundi cha Marine Special Force kama kinavyoandika chini hapo kwa ajili ya kuendelea na majukumu ya kijeshi. Sasa hivi vijana wetu wanakimbia kwenda kuchukua maboksi ya risasi ambazo sasa zitatumika kwa ajili ya kumwangamiza.
Ndio, kuna kiwanda cha gesi Mheshimiwa Waziri, kuna kiwanda cha Dangote na bado kuna viwanda vingi. Hata nyie jeshi mna kiwanda chenu cha korosho hapa, mnategemea kuanza karibuni kubangua. Ni vema tukawa na uhakika wa ulinzi katika maeneo haya. Naomba nikuhakikishie Mheshimiwa, kama nilivyosema, tutaendelea kusimamia maeneo yote yaliyotengwa kwa ajili ya shughuli za kijeshi na kuweka mipango madhubuti endelevu ya kuyalinda maeneo hayo. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa ameniomba nisisahau jambo moja, Mheshimiwa Waziri, na leo nimekutana na maafande wangu wa JKT wengine wanakaribia kustaafu. Ameniomba niwakumbushe wanajeshi wa Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania, waheshimiwa wabunge, kwamba mkoa pekee ambao umebakia sasa hivi una fursa za uwekezaji ambazo hazijaguswa ni mkoa wa Lindi.
Wakati wa amani, lengo likiwa ni kujiweka tayari kukabiliana dhidi ya adui yoyote wa ndani na nje. Leo tunashuhudia kamandi ya jeshi la anga ikitimisha zoezi lake, lakini jana tarehe 24 Oktoba 22, mkoa wa Ruvuma, wilaya ya Tunduru, kamandi ya jeshi la nchi kavu nayo ilihitimisha zoezi lake lililopewa jina la Linda Mpaka, ambalo lilifanyika kwa weledi na mafanikio makubwa. Sina budi kuishukuru serikali kupitia kwako Mheshimiwa Waziri kwa usaidizi mbalimbali ambao tumekuwa tukipata. Pia tunatoa shukrani za dhati wananchi na serikali ya mkoa wa Mtwara na Lindi ambao wametupatia ushirikiano wa hali ya juu uliowezesha zoezi hili kufanikiwa. Mheshimiwa Waziri, kazi yangu ilikuwa ni kukaribisha wewe uweze kuongea na hadhara hii na sio kuhutubia. Kwa kutambua ukomo huo, bila kupoteza muda, kwa heshima na taadhima, ninakuomba uongee na maafisa na askari, viongozi wa serikali, waandishi wa habari na wananchi wote kwa jumla waliokusanyika mahala hapa. Karibu Mheshimiwa Waziri.
Kwa namna ambavyo mmetuonyesha sisi tulioko hapa, lakini vile vile na Watanzania ambao wanafuatilia kupitia vyombo vya habari. Hakika makamanda pamoja na maaskari mmeonyesha uthubutu, mmeonyesha ujasiri, mmeonyesha kuwa tayari kwa ajili ya kuendelea kulinda mipaka ya nchi yetu, kulinda uhuru wa nchi yetu na maslahi yake. Kwa niaba ya Amiri Jeshi Mkuu, naomba niwashukuru sana sana kwa uzalendo wenu. Ninatambua jitihada ambazo mmezifanya za kuandaa zoezi hili Dragonfly. Zoezi linahusisha idara za huduma, Wataalamu wa zana za ulinzi wa anga kwa maana ya mizinga ya kudungulia ndege, makombora na ndege vita, nawapongeza kwa maandalizi mazuri yaliyofanyika hadi kufikia kilele cha zoezi hili ambalo mmenipa heshima ya kuja kushiriki nanyi. Sote ni mashuhuda kwa jinsi ambavyo tumeona zana mbalimbali zinavyoweza kuunganisha mapigo kuelekea kwenye shabaha kwa maana ya target. Hiki ni kielelezo cha mafunzo bora sambamba na mpango mzuri wa utunzaji wa zana. Ninaamini mafanikio ya zoezi hili hayakuwa rahisi, ilihitaji moyo wa kujituma na weledi wa hali ya juu. Kwa kweli makamanda pamoja na wapiganaji tunawapongeza sana sana kwa uzalendo wenu. Natambua kuwa kamandi ya nchi kavu nayo kupitia brigade ya 401 KV nayo imekuwa na zoezi kubwa la medani huko Mtwara, lakini na mkoa wa Ruvuma, zoezi ambalo linahusu majeshi ya nchi kavu. Ni imani yangu kuwa kamandi zote zinao utaratibu wa kufanya mazoezi haya ya medani. Mazoezi haya ni muhimu na ndio uhai wa majeshi yetu. Huu ni utamaduni mzuri, tuudumishe.
Kama ulivyoona mazoezi ya kijeshi ambayo yameendeshwa katika eneo hili, lakini kama ulivyosikia viongozi, Mheshimiwa Innocent Bashungwa, Waziri wa Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa nchini Tanzania, lakini pia umesikia mnazimu kwa kile ambacho amekizungumza, lakini mazoezi ambayo yameendeshwa siku hii ya leo, siku ya kufunga. Langu jina naitwa Baraka Lazima Jamali wa Safari Media.